Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Na Geraruma oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, sisi vijana sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ni vijana wazalendo, wachapakazi. Hivyo tunakuja ndani ya mkoa wa Rukwa, lengo likiwa kulijenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuhimiza amani, upendo, umoja, mshikamano, uzalendo, sambamba na kuchochea maendeleo ya miradi, bila kusahau kupiga vita maradhi, umaskini, ujinga, sambamba na ubadhirifu wa mali za umma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tupate mapema taarifa za miradi tutakayoipitia katika halmashauri zote ndani ya mkoa wa Rukwa na kukuta nyaraka za miradi site na wataalamu waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi hiyo wakiwepo site. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tukute vifaa vya ukaguzi katika miradi yote inayoweza kukaguliwa viwango na ubora wake, sambamba na kupata ushirikiano wa dhati kwa Wanarukwa ili kwa pamoja tuweze kufanikisha dhamira hii njema ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, Mwenge wetu wa Uhuru hautoshughulika, hautohangaika na miradi yote ambayo nyaraka zake zimefichwa na watendaji wetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna fedha nyingi zilitumwa, zilitolewa serikali kuu zikaletwa katika halmashauri zetu, lengo likiwa kuwezesha vijana wetu kiuchumi. Fedha hizi, mabilioni ya fedha zililetwa na zikapotelea katika halmashauri zetu. Katika mkoa wa Rukwa takriban halmashauri zote nne ni sehemu ya tatizo hili sugu la fedha la maendeleo la mfuko wa vijana. Takriban shilingi milioni 104. Zaidi ya kiasi hicho cha fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako wa Rukwa kwa maana halmashauri zinadaiwa jumla ya kiasi hicho cha fedha. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wetu wa Uhuru unaagiza halmashauri zote ndani ya mkoa wa Rukwa zinazodaiwa kiasi cha fedha za mfuko wa maendeleo ya vijana kurejesha fedha hizo mapema kabla Mwenge wetu wa Uhuru haujafika. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala hilo sio swala la mzaha hata kidogo, na kwa maslahi mapana ya vijana wetu wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wetu wa Uhuru hautakuwa tayari kuondoka katika halmashauri zote zinazodaiwa na zimeshindwa kulipa fedha hizo. Na kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naanza na halmashauri ya Sumbawanga DC ambayo inadaiwa kiasi cha milioni 19. Odi Rukwa.
Karibu. Haya sasa, umeuona mwenge unatoka Songwe unakuja kwetu mkoa wa Rukwa.
Sasa tuupokee kwa shangwe na vigelegele, makofi mengi, mkono, piga mkono, piga vigelegele na makofi Mwenge wa Uhuru.
Msiondoke kwanza, Songwe msiondoke.
Mimi Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Rukwa, na kukabidhi Mheshimiwa Sebastian Warioba, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, Mwenge wa Uhuru ukiwa salama, unawaka, unang'ara, unameremeta. Pamoja na Mwenge wa Uhuru huu, na kukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6 pamoja na kiongozi wao.
Na kukabidhi waratibu wawili, timu yote ya wakimbiza mwenge ikiwa salama, buheri wa afya. Mwenge huu mkaukimbize katika wilaya yako, lakini baada ya hapo utaukabidhi mwenge huu ukiwa salama pamoja na wakimbiza mwenge hawa. Mwenyezi Mungu awasaidie na awabariki sana.
Mimi Sebastian Muungano Warioba, mkuu wa wilaya Sumbawanga, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Queen Cuthbert Sendiga, ukiwa na wako na meremeta, na pia nakiri kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru ukiongozwa na kiongozi wa mbio Mwenge wa Uhuru kitaifa Sahili Nyanzabara Geraruma, pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa mkoa pia na wote wasaidizi wake wote wakiwa pamoja na magari na vifaa. Mwenge wa Uhuru oye! Mkuu wa Mkoa wa Rukwa oye! Mwenge utakapokuwa unatembea Sumbawanga vijijini, tutaanza tutatembea umbali wa kilomita 178.5 na utakagua miradi na kuweka msingi miradi jumla 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 136 na 689,000. Na ataanza sasa kuelekea katika eneo kituo cha kwanza, kituo cha Kipeta, na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwenda kwenye mradi wa kwanza pale kituo cha afya Kipeta. Karibuni sana mtakaoweza kufika kwa sasa hivi, karibuni sana.
Wakati tunaupokea mwenge wetu wa uhuru, mwenge wetu wa uhuru umeshaingia eneo hili la kituo cha afya, na zoezi letu litakuwa ni moja, kuweka jiwe la msingi kwenye kituo chetu cha afya Kipeta. Mwenge wa Uhuru oye! Bado sijasikia, bado sijasikia. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu ulipata fedha za tozo kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 500 ambapo zilipokelewa katika awamu mbili tofauti kwa ajili ya ujenzi wa majengo matano ambayo ni gonjwa la ugonjwa wa nje, kichomea taka ngumu yani incinerator, jengo la maabara, wodi ya wazazi na jengo la upasuaji. Awamu ya kwanza mradi huu fedha zilipokelewa tarehe 5 mwezi wa 8 2021, ambapo kwa mujibu wa maelekezo mapokezi haya ya fedha ilitakiwa ujenzi ukamilike ndani ya miezi mitatu, yaani kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 Hadi tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hata hivyo, muda uliotengwa kukamilisha mradi huu haukuweza kutekelezwa kutokana na mgogoro wa madai ya fidia kwa wananchi 9 ambao walikuwa wanamiliki ardhi eneo ambalo mradi ulipangwa kutekelezwa, ambapo ulitatuliwa kwa kutoa fidia ya eneo jingine na miti 6 ya miembe yenye thamani ya shilingi 300,000 ilifidiwa. Pia mvua kubwa za masika ambazo ziliharibu miundombinu ya barabara na kufanya utekelezaji wa mradi kusimama, hali iliyosababisha kuanza tena mradi mwezi Aprili 2022 na mradi umekuwa ukitekelezwa kwa njia ya force account. Awamu ya pili ya halmashauri ilipokea fedha shilingi milioni 250 tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022, ambapo fedha hizi zilitakiwa kukamilisha ujenzi ndani ya miezi mitatu, yani kuanzia tarehe 29 mwezi wa 5 2022 hadi tarehe 29 mwezi wa 8 2022. Hata hivyo, utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 16 15 mwezi wa 6 2022 kupitia mkandarasi Molo Prison Corporate Soul baada ya mafundi waliokuwa wanajenga mradi huu kusuasua na kushindwa kutekeleza kazi hii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama halisi ya makadirio ya ujenzi wa kituo cha afya hiki ni shilingi milioni 825, na hata hivyo fedha ambazo tulipokea kutoka serikalini ni shilingi milioni 500 tu kwa ajili ya ujenzi wa majengo ambayo nimeyataja hapo juu. Mchanganuo wa vyanzo vya fedha hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 8 2022 kama ifuatavyo. Serikali kuu imechangia shilingi milioni 500, halmashauri na yenyewe imechangia shilingi milioni 43, na nguvu za wananchi tumezithaminisha zikawa zinagharimu shilingi milioni 8,500, na hivyo kufanya mradi wote kufika shilingi milioni 551,500. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kiasi kilichotumika hadi tarehe 30 mwezi wa 8 2022 ni shilingi milioni 362,550,000 na kiasi kilichosalia ni shilingi milioni 188,950,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kukamilika kwa ujenzi wa kituo hiki cha Kipeta kutanufaisha wananchi zaidi ya 75,024 watakaopata huduma za afya kwa ukaribu na hivyo kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba sasa ukague na hatimaye utuwekee jiwe la msingi katika majengo ya kituo cha afya cha Kipeta, kwani ujenzi unaendelea.
Ukamulike maendeleo na miradi mbalimbali, Mwenge upite kote kila eneo, ukazindue na miradi ile ya barabara.
Kwa mfuniko hapa. Kwa sababu yale majivu tunataka kama maji yanaingia ya mvua yanasaidia yale majivu kudissolve na kupercolate. Na ndio maana tuwekage mfuniko kwenye hizi.
Ndugu zangu wana Sumbawanga, ndugu zangu wana Kipeta, miradi hii ndugu zangu inatekelezwa ikiwa ni nguvu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha wananchi wake wana Sumbawanga, wana Kipeta mnapata mazingira salama ya kupata huduma za kiafya kwa maana ya matibabu. Lakini ndugu zangu, kuna watendaji huku chini, yaani mkurugenzi anaimba hawaelewi, mheshimiwa mkuu wa wilaya anazungumza hawasikii, huyo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kaongea hawaelewi, na mimi nazungumza, mimi naweza kushangaa hawajasikia pia vile vile. Mwezi wa 10 mwisho, mwezi wa 10 mwisho, mradi wa awamu ya kwanza ukamilike. Haya mambo ya kuanza kutekeleza miradi kama jengo miradi ya familia, comrade ya usitaki kutafuta viongozi ya rohoni na mambo ya kuwa mnafanya amendment bila maelekezo ya viongozi, kitu hairuhusiwi. Zingatieni maelekezo kutoka kwenye sheet of material. Umeambiwa tayari kutoka full height, weka full height. Umeelekezwa manunuzi lazima uzingatie quotation. Kama taaluma ya manunuzi una, usifanye manunuzi.
Elekeza au uliza wanaojua wenye taaluma zao wafanye kazi hiyo. Sambamba na hilo, watendaji wenye dhamana na hii miradi, kwa maana ya wale watu wote kuanzia kwa injinia, mtu wa manunuzi, mhasibu, uhusikeni moja kwa moja kwenye hii miradi. Hii miradi inapokuwa inatekelezwa ndani ya halmashauri, iko chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kwa maana kwamba zile ofisi zote, idara zote ambazo ziko chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, huu mradi unahusika moja kwa moja pale. Kwa hiyo kama ni mtu wa manunuzi inakuhusu, mtu wa uhasibu inakuhusu, na kiongozi hawezi kufikiria atatoka huko alikotoka, afika aanze kumuuliza daktari, ilikuwaje hapa? Kwa nini andika quotation? Utaulizwa wewe huko. Sasa kama hutaki kutoa hiyo shule ya uandaaji wa quotation au taratibu za manunuzi kwa hawa watu wakazifuata, njoo fanye mwenyewe. Otherwise unajipalia mkaa. Kazi kwenu.
Piga makofi na vigelegele.
Aya, soma soma soma.
Maneno yanasomeka, naomba tushindane. Jiwe la msingi la kituo cha afya Kipeta limewekwa na ndugu Said Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 tarehe 19 mwezi wa 9 2022. Mwenge wa Uhuru!
Udanganyifu kwenye
Naam.
Mtu huyu hapa panda.
miradi tukatae,
Huu tunakuomba tunawakili mapungufu, tutaweka kibao.
Hamjui taratibu zile mwanangu.
maendeleo
Naam.
Hamjui taratibu zile. Huyu ni Geraruma atapanda tu. Mbona
maendeleo
Sawa, sawa.
weka kibao cha chuma.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Wanajuaje kama Geraruma nilipanda mti Sumbawanga?
Kweli.
Fanyeni vitu bwana. Mbona vibao mnaweka pale? Mnaandika majina.
Zoezi linaloendelea ni zoezi la kupanda miti. Tuwaombe majirani na viongozi wa hapa, miti hii muitunze. Tusingetamani kuona miti hii inakufa.
Yaani yote tungefanya kabla sijazungumza.
Tuwe waangalizi wa miti hii.
Mnakosea mlivyofanya.
Kuna miti ya vivuli ambayo itatusaidia kwa hapo baadaye. Kituo cha afya kimeshazinduliwa na kitaanza kutoa huduma mbeleni huko. Tusingetamani mkawa mnakaa juani kama tulivyokaa leo. Hakuna miti hapa. Kwa hiyo tunataka tukute miti ya vivuli, tuwe tunakaa kivulini. Sawa sawa, eh? Mwenge wa Uhuru wewe.
Kutoka hapa tutaenda kunao pale.
Kipeta safi. Mmefurahi hamjafurahi? Piga vigelegele na makofi kama mmefurahi. Haya, tuendelee na burudani.
Yani
Ah, sabuni.
Sabuni tumeweka hapa.
Sabuni tuna hapa. Tumeweka hapa mwisho. Tumeweka hapa kiongozi.
Achana sabuni wewe. Sabuni nini? Huu mtu wa nini?
Huu ni msungwa.
Msungwa ni nini?
Unatumika kwa kivuli lakini pia unatoa matunda.
Matunda gani?
Kuna matunda fulani yanaitwa sungwa, yanakuwa ya njano madogo. Yeah.
Inaliwa.
Yeah, yanaliwa.
Na kazi yetu hapa sasa iliyo kubwa ni kukagua mradi wa mapambano dhidi ya ukimwi. Karibu sana.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, klabu ya mapambano dhidi ya ukimwi katika shule ya sekondari Uchile ilianzishwa tarehe 18 mwezi wa 9 2021 ikiwa na jumla ya washiriki 50, kati yao wasichana 30 na wavulana ni 20. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, klabu hii ya ukimwi ilianzishwa kwa lengo la kutoa elimu kwa vijana hasa wanafunzi shuleni kuhusu kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Vile vile klabu inajihusisha na utoaji wa elimu kuhusu lishe bora kwa vijana na wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mafanikio. Klabu imeweza kupata mafanikio yafuatayo. Moja, klabu imefanikiwa kutoa elimu kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi kwa vijana wenzao 257, kati yao wasichana ni 138 na wavulana 119 kwa njia ya sanaa, hasa nyimbo, maigizo na utoaji elimu kwa njia ya majarida.
Nimefurahishwa na majibu ya wanafunzi wa maswali na imeonyesha dhahiri kwamba wanafunzi kweli wanapata elimu juu ya mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na Mwenge wa Uhuru unaridhia na unasisitiza wanaklabu waongezeke na wale ambao wapo hakikisha mahudhurio yanazingatiwa, waendelee kupata elimu kulingana na utaratibu uliowekwa na shule, ikiwa ni sambamba na wanaklabu hawa kutumia elimu hiyo kuisambaza kwa wanachama, kwa wanafunzi wengine ambao si wanaklabu, sambamba na kwa wanafunzi wengine ambao wanasoma shule zingine tofauti na shule yetu hii ya Uchile. Pia kusambaza elimu hiyo kwa ndugu na jamaa zetu katika jamii tunazotokea. Mnaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Mkifanya vile ndio mtakuwa mmeokoa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa?
Ndio.
Zingatieni hilo. Sasa sio kwamba wewe mwanafunzi wewe huyo ndio unakuwa kwanza kufanya mambo mko mnaniambia hapa. Yaani wewe ndio unaenda tofauti na yale pale. Tunasema ngono uzembe, usifanye ngono uzembe, wewe ndio unafanya ngono uzembe. Matokeo yake utasikia kwanza kabla ya virusi vya ukimwi mimba. Nini?
Mimba.
Unashangaa huyu mwalimu mimi. Nasema wewe si mwanaklabu, tuanze kusimanga, sawa? Kwa zingatieni ndio muendelee kujiweka salama. Ndio ndugu zangu, Someni kwanza, hayo mambo yapo. Hayo mambo nini? Mkiwa kama kaka yenu hapa, sasa hivi Nyanza bara kinaruma, kwa mambo yote yanakuwa safi, sawa? Unaamua mwenyewe, unaamua Ukitaka uwe padri, ukitaka uwe baba, wewe tu.
mwenyewe.
Ukitaka uwe mama ni wewe, sawa? Mwenge Uhuru oye.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, halmashauri imekuwa ikitenga asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuwezesha mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ya 32 kifungu kidogo hizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, katika kipindi cha mwaka 2020/21/22 kikundi kilikopesha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki. Kwa mkopo huo ulirejeshwa kwa muda wa miezi 12 uliopangwa, na mkopo huo ukiwezesha kikundi kutengeneza faida ya shilingi milioni 3,700,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kutokana na mafanikio hayo, kikundi kiliomba halmashauri kukopesha mkopo mwingine wa mashine ili kuweza kutumia kukusanya uhaba wa tofali za blocks kwa mji mdogo wa Hela. Katika kipindi cha robo ya nne pia halmashauri iliidhinisha mkopo wa mashine ya kisasa ya kutengeneza tofali za saruji yenye thamani ya shilingi milioni 39 na mtaji wa kuanza kuendesha mradi huo wa shilingi milioni 16 kwa kikundi cha vijana cha New Vision Team cha kata ya Hela.
Haya vijana, naomba tusogee kwa ajili ya kupokea hundi. New Vision.
No.
Wote hao.
Na wengine kwa pamoja wote.
Shuka chini hapo. Wote waje kama Mwenge wa Uhuru. Asante.
Sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge. Sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge. Na kuuweka juu ya mlima, mlima Kilimanjaro. Na kuuweka juu ya mlima, mlima Kilimanjaro.
Tunayo furaha kukukaribisha katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, kata ya Laela, ambapo Na mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Katura tarehe 28 mwezi wa 12 2021, Halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga kupitia shule mama ya sekondari ya Uchile ilipokea kiasi cha shilingi milioni 470 za utekelezaji wa ujenzi wa shule ya sekondari Katura. Fedha hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, jengo la utawala, maabara 3, chumba cha ICT, maktaba 1 pamoja na matundu 20 ya vyoo. Mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account na fundi aitwaye Moro Prison Corporation Sol kwa thamani ya shilingi milioni 63,450,000 tu. Mkataba wa ujenzi ulisainiwa mwezi Februari 2022 na ujenzi ukaanza mwezi Machi 2022 na unategemea kukamilika mwezi Agosti 2022. Hata hivyo, mkataba uliongezwa muda ambapo ulianza tarehe 30 mwezi wa 8 2022 na unategemewa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa wa Uhuru Kitaifa, gharama halisi ya makadirio ya ujenzi wa sekondari Katura ni shilingi milioni 705. Hata hivyo, tumepokea milioni 470 tu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, jengo la utawala, maabara 3, chumba cha ICT, maktaba 1 pamoja na matundu 20 ya vyoo.
Pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana
Niwashukuruni kwa ushirikiano wenu mzuri mliotuonyesha wakati mzima wa utekelezaji wa jukumu la kujenga taifa letu. Sambamba na hilo, ndugu zangu, niwapongeze kwa kazi nzuri mlioifanya usimamizi wa miradi ya maendeleo. Hongereni sana ndugu zangu wa Sumbawanga. Kazi ni nzuri na muonyesha ndugu zangu wa Sumbawanga, muonyesha kwa kiasi gani mko sambamba na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika suala zima la kuhakikisha maendeleo ya taifa letu yanasonga mbele. Tuendeleeni na moyo huo, tuendeleeni na nguvu hiyo ya kujenga Sumbawanga yetu, ya kujenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Pia ndugu zangu wana Sumbawanga, sambamba na hilo ndugu zangu wana Sumbawanga, niko hapo kuwafikishia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Na ndugu zangu wana Sumbawanga, baada ya ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ndugu zangu, kinachofuata ni mafuriko, yaani mafuriko ya burudani. Kwa hiyo baki na mimi, unapata ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, unauchukua ujumbe huo, unaofanyia kazi kwa vitendo, na kisha baada ya hapo unapata furaha ya moyo, yaani burudani mpaka asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Sumbawanga, ndugu zangu wana Sumbawanga, Mwenge wetu wa Uhuru mnaoona mbele yetu unaowaka, unang'ara na kumeremeta ni chombo kilichoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Mwaka 1961, ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa letu la Tanganyika. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru safi!
Safi.
Ndugu zangu wana Sumbawanga, nirudi kwa kuwashukuru tena kwa mapokezi mazuri ya Mwenge wa Uhuru. Niwashukuru kwa ushirikiano wenu mzuri mliotuonyesha wakati mzima wa utekelezaji jukumu la kujenga taifa letu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka wakati huu wa sasa, ikiwa ni pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya ya usimamizi wa miradi ya maendeleo. Hongereni sana ndugu zangu wana Sumbawanga. Aidha, ndugu zangu wana Sumbawanga, niwakumbushe tena juu ya ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusiana na kupokea shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuhusiana na kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi, kuendeleza mapambano dhidi ya malaria, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya rushwa, bila kusahau uzingatiaji wa lishe bora kwa afya na uchumi imara. Ndugu zangu wana Sumbawanga, huo ndio ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Sumbawanga na watu wake. Asante.